Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo tunataka tuongee na wale wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni watu ambao wana umuhimu sana katika maisha yetu sisi binadamu, kwa sababu kupitia wao tunapata bidhaa, tunapata huduma na maisha yetu yanaendelea kuwa bora zaidi. Lakini wafanyabiashara wanapitia changamoto nyingi sana, na miongoni mwa changamoto wanazopitia wafanyabiashara ni kutawaliwa na majini wabaya ambao wanaokwenda kufanya biashara zao zisiende kimafanikio. Unaweza ukajikuta wewe ni mfanyabiashara, umeanza biashara yako vizuri na biashara yako ilikuwa inakwenda vizuri, lakini kumetokea kitu ambacho hata wewe mwenye biashara yako mwenyewe hauwezi kujua. Ghafla unajikuta wateja hawaji kwenye biashara yako, ghafla unajikuta biashara yako mauzo yanafanyika, lakini biashara faida hauioni. Unajikuta wewe mfanyabiashara, wewe kama mfanyabiashara unapoteza nguvu na ile ari na focus ya kwenda kuamsha ama kufungua biashara yako, na unajiuliza ni kitu gani ambacho kimejitokeza mpaka mimi sasa hivi mwenye biashara hii najisikia kwamba sijisikii kufanya biashara tena, ule moto wa biashara umepoa, ile nguvu uliokuwa nao imepotea kabisa. Ukianza kuona dalili hizo, elewa kwamba wapo majini maalumu wanayetumwa na watu kwa ajili ya kuja kuvunja hiyo nguvu yako ya biashara, kwa sababu ieleweke, biashara huwa inazaliwa ndani ya mfanyabiashara kama wazo, na lile wazo anapokuwa nalo linamsukuma kwenda kupiga hatua, kwenda kutafuta mtaji, kuja kufanya biashara husika. Kwa hiyo wakati wote unapofanya hivyo katika maisha yetu sisi binadamu, kuna watu ambao hawapendi kuona watu wengine wakipiga hatua katika maisha yao. Kuna watu hawapendi kuona wengine wakifanikiwa, na hii ni hali ya kawaida katika maisha yetu sisi binadamu. Unapokuwa unafanikiwa, kuna watu wengine wanaumia, na hawa watu mara nyingi huwa hawaumii tu, wanakwenda kwenye hatua nyingine, ambao wanakwenda kwa wataalamu, wanakwenda kwa waganga, wengine wanakwenda kwa watu wa aina mbalimbali kwenda kutafuta vitu vitakavyokufanya viweze kukuzuia wewe ili usiendelee na hilo wazo au na hiyo biashara yako. Kwa hiyo elewa, wakati wote unapotaka kufanya biashara, elewa kwamba si watu wote watapendezwa na hicho unachokifanya. Unapotaka kufanya kitu chochote cha kujikwamua katika maisha yako, elewa kwamba si binadamu wote watakayefurahi. Wapo watu ambao watakuonesha wazi wazi, lakini kuna watu wengine wataonesha wanakupongeza na watakuonesha kwamba wanakuunga mkono, lakini kumbe hao ndio watu hatari zaidi katika maisha yako na katika mustakabali wa biashara na maisha yako kufanikiwa kwa ujumla. Kwa hiyo wakati wote unapotaka kuanzisha kitu, ushauri wangu mimi Dr. Imani Mandoto ni kwamba hakikisha unajitengeneza kama ulivyotumia nguvu kutafuta mtaji, kama ulivyotumia nguvu kuweza kuanzisha hiyo biashara, nguvu hiyo hiyo inatakiwa uitumie kutafuta mtaalamu mwenye uwezo kuja kuitengeneza hiyo biashara yako. Na kwa nini utengeneze biashara? Unatakiwa utengeneze biashara kwa sababu utakapoanzisha biashara ni moja kwa moja utakuwa kama ni mtu uliotangaza vita, na vita itakuwa katika pande kuu mbili. Pande ya kwanza ni kwa watu ambao wanaona wivu, wanaona choyo, wanaona chuki ya wewe kufanikiwa katika hiyo biashara, na watu wa pili ni wale ambao wanaofanya biashara kama ya kwako. Mara nyingi watu ambao wanajikuta wanafanya biashara kama ya kwako au wanafanya kitu kama cha kwako, huwa wanaona wewe kufanya kitu kama wao linakuwa ni shambulio ama ni kitu ambacho kama umewaingilia katika section yao. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanakupiga vita, wanaweza wakakupiga vita ya maneno, lakini wanakwenda mbali, wanaweza kwenda kwa mganga kwenda kuchukua jini la kuja kuweza kukutupia, ama wanaweza wakaifunga nyota yako ili ishindwe kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo wakati wowote unapotaka kuanzisha kitu ambacho kitakupa mafanikio kama vile biashara, ni muhimu sana kuweza kufanya mawasiliano kwangu mimi Dr. Imani Mandoto au kumuona mtaalamu yoyote aweze kukusaidia, kwa sababu ziko pete maalum ambazo zitakufanya kwa kuzivaa hizo pete utaweza kujikinga dhidi ya biashara yako na nyota yako na mambo yako yatakwenda kwa mafanikio. Kwa mimi Dr. Mandoto nakushauri wakati wowote unapotaka kuanzisha ama kufanya biashara, na kama matarajio yako ni hiyo biashara ikupe mafanikio, basi ni lazima uweze kutafuta mtaalamu aweze kushughulikia biashara yako, ikiwepo kusafisha biashara, kufunga nyota yako, kuweza kukuzindika biashara yako, kukuvutia wateja ili biashara iweze kwenda kwa mafanikio. Mfanya biashara yoyote unayemuona amefanikiwa, uwe na uhakika kwamba yupo mtaalamu anayemshughulikia na kuweza kumdefense, kuweza kumlinda dhidi ya watu wabaya, dhidi ya majini, ili wasiweze kumsumbua katika biashara yake. Mpaka hapo naamini umepata elimu ya kutosha, lakini kama unataka kuwasiliana na mimi Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655942428. Nipigie namba hiyo popote ulipo, mkoa wote uliopo, nitakusaidia huko huko uliko, ama unaweza kufika ofisini kwangu. Mimi napatikana Tanga, katika kijiji kinaitwa Hale. Kijiji cha Hale kinapatikana katika wilaya ya Korogwe katika mkoa wetu wa Tanga. Karibuni wote tupate kuwasaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.